Zikiendelea kutolewa kuhusu hatua ya bunge la kaunti ya Taita Taveta kutangaza wazi afisi za wawakilishi wadi wawili kuwa wazi kwa kosa la kukosa vikao nane vya bunge, wanawake wamejitokeza na kumtetea mwakilishi wa Rong'e Dorcas Mlughu ambaye vilevile amekimbilia mahakamani na kupata agizo la kusitisha kutimuliwa kwake na mwenzake wa Mbogoni Halifa Taraya. Julius Mariki anaarifu zaidi.
Na kutokana na hatua ya bunge la kaunti ya Taita Taveta kuwatimua wawili wa wawakilishi wadi kwenye bunge hilo, basi wanawake kwenye kaunti ya Taita Taveta na hasa katika eneo la Mwatate na Rong'e wamejitokeza kumtetea mwakilishi wa Rong'e Dorcas Mlughu, akisema kwamba ni mwanamke wa pekee ambaye anapaza sauti kwenye bunge la kaunti na ndiposa anapitia masaibu yale ambayo anayapitia kutoka kwa mikono ya uongozi wa bunge lile. Tupate kauli zao kuhusiana na swala hili.
Kwamba wanawake wapewe nafasi sawia na wanaume na wapewe nafasi sawa wakiwa wanahudumia wananchi. Sio mwanamke aonekane kwamba kiumbe dhaifu. Sisi pia tuko na nguvu sawa na wao, maana tunachaguliwa pia na wananchi. Na tukiona Dorcas akifanyiwa hivi, tunaona pia sisi ambao tuko katika mchakato wa kuchaguliwa ni kwamba pia sisi huenda tukafikiwa na haya na itavunja moyo wanawake wengi. Na tunasema kwamba justice iende kwa Dorcas. Na tunaomba tumuone Dorcas bungeni, maana alichaguliwa na Waronge na si County Assembly.
Nilikanyaga kila boma nikihakikisha chama changu cha UDA kimepata mwanamke, na haikuwa rahisi huyu Dorcas kuingia kwa kupata ushindi, haikuwa rahisi. Na leo hii Waronge tukisikia ati Dorcas anahangaishwa kwa bunge, Dorcas anahangaishwa kwa sababu ni mwanamke ako na msimamo.
Yes.
Dorcas hataki wizi.
Yes.
Dorcas angalishikana na akaanza kuingia kwa kile kikundi, Dorcas angalifukuzwa.
Yes.
Lakini kwa msimamo wake ndio wanasema Dorcas atoke. Lakini kwa sababu Dorcas kura alipata kwa wananchi, wangelikuja kwetu wananchi watuulize shida yetu na Dorcas ni nini, kwa sababu sisi watu wa Rong'e na hatuna shida na Dorcas.
Amina.
Dorcas ni mheshimiwa, Dorcas tunampenda, Dorcas tunamlove.
Yes.
Wacha Dorcas afanye kazi mpaka 2027.
Kwa sababu huyu mama wamekuwa akimtesa katika bunge na yeye tu peke yake ndio amekuwa akisimama na msimamo mmoja. Amesimama akitetea Taita Taveta. Mnajua hivyo wanaume, ametetea Taita Taveta. Nasema uongo?
Kweli.
Kwa nini wanamtoa? Kwa nini wamtoe? Amefanya makosa gani? Kwa nini huyo mama anatolewa? Amefanya makosa gani? Sijaona kosa hata moja la Dorcas. Sijaona kosa hata moja la Dorcas. Dorcas ana msimamo. Dorcas ana msimamo. Wataita tumekosa msimamo. Wataita tunakufa na wivu. Tuondoe wivu. Maana hamtaki Dorcas aingie kwa sababu mna hofu atakuja kusimama atachukua viti. Na ni kweli Dorcas atachukua viti. Na Mungu atambariki. Ataenda juu zaidi.
Ni baadhi ya kauli zao ambapo zinakuja wakati huu ambapo Mheshimiwa Dorcas Mlughu pamoja na mwenzake Halifa Taraya wameweza kupata afueni ya mahakama kuhusiana na kutimuliwa kwao bungeni. Tutakuwa tunafuatilia kujua swala hili litakuwa linakamilika namna gani. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Na aliyekuwa naibu rais Rigathi